Hasa biashara za mitandao. Kuna kitu ambacho watu wengi hatujui but kina happen sana. Umeshaona eh? Hicho kitu kiko too often kwenye biashara zetu za mitandao, but tuna ignore kwa sababu our focus is on our product and our services, but watu wanapenda progresses, alright? Zile progress ndo zinafanya watu wana keep up na wewe. Mimi nikupe mfano. Nani ametumiaga TikTok kipindi cha nyuma, kipindi ule mama anasema "Who the F did I marry?" Nani anamkumbuka ule mama alisemaga "Who the F did I marry?" Nani anamkumbuka? Kuna mama mmoja si ni Marekani. Hamna mtu anafuatilia hizo story? No one. So watu wanapenda kufuatilia progress. Progress ndio inawafanya watu wanakupa more time kuengage na wewe, wanakupa more time kununua, kukuamini, wanakupa more credit kununua bidhaa zako. Why? Kwa sababu wanapenda progress. For instance, Cristiano Ronaldo, turudi Tanzania. Harmonize ama Diamond ama Alikiba wakitengeneza nyimbo wakashuti video wakaiposti. Mfano Bright ikapostiwa nyimbo ya Alikiba na Diamond, wamerekodi video kwa pamoja wakaiposti YouTube, ile video imeshakamilika. Halafu wakaposti video ya pili wakasema hii ni video inaonyesha behind the scene tulivyokuwa tunatengeneza hiyo video yetu. We Bright, utaangalia video gani? Ile official video au ile behind the scene?
Taangalia zote lakini kila moja itakuwa ina purpose yake.
One ambao utaangalia, yani first one utaangalia ni ipi?
Official video.
Official video. Anyone else?
Mi nitaangalia behind the scene kwanza.
Anyone else?
Mi pia behind the scene.
Why behind the scene? Why behind the scene?
Kutafuta excitement zilizotokea au kuona matokeo yaliyokuwa nyuma.
Madam umesema behind the scene, why?
Kwa upande wangu mimi nitaangalia behind the scene kwanza kupata ile real picture kwamba mpaka imekuwa video imekamilika hivi ilikuwaje, kupata ile uhalisia.
Ilikuwaje?
Ya, afu pia entertainment inafurahisha kwa namna ambavyo wanakuwa wamefanya.
Good. Sasa unaona kwa nini tunaangalia behind the scene? It's because tunajua Diamond na Alikiba wakifanya nyimbo pamoja itakuwa ni nzuri obviously. Those guys are powerful, wana experience, those guys knows what they're doing. Kwa tunajua kabisa itakuwa ni nzuri. The question is how did they manage kutengeneza nyimbo pamoja? Hakukuwa na mabishano, hakukuwa na mvutano. Was it just smooth? Unataka tuone vile vitu. It's the same kwenye biashara. Kwenye biashara kuna wakati watu wana maswali. Hivi Nurch, am I pronouncing it right? Nurch. Na pronounce right eh?
Yes, iko sawa.
Sasa swali ninalo. Ile keki uliyotengeneza ambayo juu juu pale na kimdoli cha spider.
Yeah.
Yani unatengeneza, say I'm so excited I want to see. You see that? Hongera sana, your TikTok account is marvelous na ukiendelea hivyo I promise you mwezi hauishi utaanza kuona matokeo kwa sababu umeanza in the right direction. Sijui kwa nini hujasubiria nikuambie maelekezo, but you just can say watu wengi you are noticing wanatengeneza keki lakini wanakuwekea keki imekamilika.
Thank you.
We have one question like yani waga keki yani kama nione wanavyo no. Japo hawasemi lakini watu wanatamani kuona progress.
Yeah.
Same thing. Kuna dada mmoja nilimuona TikTok amesema, "Hey guys, tunatoka Dodoma tunamletea mteja wetu Dar es Salaam furniture na nyumba yenyewe iko huku pamoja na timu yangu dadadada." Wameenda wamepeleka furniture, wamefika pale nje kidogo wakasema, na hapa tulikuwa tuna have fun kidogo, kwa dance dance, akasema okay, let's go back to work. Tuko naendelea kufunga furniture, wakaanza kuelezea room after room after room and all that, and they went back to Dodoma.
Do you think we are buying furniture kwake? No, we are buying the way ana passion na kazi anayoifanya, the way anajiamini, the way yuko comfortable. Soko la sasa limechange from product, from sijui quality, from whatever you think is. Watu wanataka nini? Watu wanataka excitement. Excitement ni production, behind the scene, errors, makosa, hivyo vitu vyote watu wanataka kuona. Kwa hiyo wote kama mjajua, nenda TikTok, angalia akaunti ya mwenzetu Rich, au anaweza akatupa link tukaona ametengeneza video ya kwanza, anatengeneza keki. Alright? Video ya pili, yale maandalizi ndo watu wanapenda kuyaona because ni vitu hawavioni from time to time. So ni sawa na wewe ni Alikiba au Diamond umetengeneza nyimbo, obviously itakuwa nzuri, but tunataka tuone mnavyotengeneza. Oh? Sisi tunatamani tuone Diamond akikutana na wasanii wa Marekani, what are they doing actually? Wanaongeaga Kiingereza? Diamond imepanda sasa hivi iko vile vile. Okay, wanaambianaje kwenye scene, kwenye set zile? Wanashoot kama Tanzania tunavyoshoot au wanashoot tofauti? We have lot of questions. So wakituonyesha tunawaangalia sana kule kwenye behind the scene kuliko kwenye original video, kwa sababu there are so many questions we have and we love to see the progress. Tuone anavyohangaika, anavyohustle na vitu kama vile. Kwa hiyo na wewe kwenye biashara, mind you, zile hatua ambazo unazifichaga zile ndo zinakufanya wateja wengi wananunua kutoka kwako. Kuna watu wengi nyinyi mko hapa, wengine mnafanya decorations, mmeenda site kibao kufanya decorations, mna video kibao mmerekodi, hamjapost. Kosa. Kuna wengine mko hapa, watoto mmewapelekea vitu baadhi, zawadi, na wale watoto wameconsent kupostiwa mtandaoni, but wewe hujaposti, ni makosa. Kuna watu mko hapa mmewasaidia watu kuwashoot mkiwa mnawafanyia makeup, mnawafanyia facial nini sio na kadhalika, zile video mko nazo, you don't posting. Kuna wengine mko hapa mlirekodi video, kafika sehemu bidhaa ikaharibika au process ikaharibika, mkakasirika ile video mkasema tuipost tena. Post that video kwa sababu it's not the product anymore. Sasa hivi tunaangalia vitu vingi. Tulisema biashara imetoka kwenye bidhaa na huduma na makampuni, imehamia kwa mtu binafsi. Do you think tunanunua tu because tumekujua wewe ni Faraja au kwa sababu wewe ni Aziza au kwa sababu wewe ni Mo au kwa sababu wewe ni Noela? No. Tunataka tuone, je, Noela, do you love what you do? Yes. Okay, Noela, can you travel for what you do? Yes. All right, all right. Noela, can you spend a million, 500, 2 million for what you do? Yes. Okay, Noela, can you show us behind the scene of what you do? Yes. Hizo ndo vitu zinafanya mtu ananunua bidhaa yako. Ndio maana mtu asipoona the process hakuamini. Watu wengi sasa hivi wanapewa kazi za home design, anaenda kudecorate nyumba vizuri, anakuletea. Lakini wale matajiri washa notice kitu, wakiona zile video ulizoposti pale kwenye Instagram haujaonekana hata moja, wanakupigia simu, habari, nataka mtu aje fundi wako nyumbani hapa angalie, alafu tupatane kazi. Ukija wewe kupatana kuangalia ile kazi, anakwambia ah, haina shida, la sijui labda fundi angeelewa, mimi naelewa. Okay, fanya wewe. Ukishakagua ukimaliza, anakwambia nitakurejea, anakuacha kwa baada ya muda. Notice pia ukimpeleka fundi wako anakugeuka na fundi wako. Do you know why? Wamesha notice watu wengi, kwa sababu hamrekodi yale yanayotokea behind the scene. Wanajua nyinyi mnachukua hela zetu, mnatafuta vibarua, wanafanya zile kazi, wewe hujajihusisha na chochote, umechukua hela yangu kubwa. Kwa nini wewe unichaji milioni 6 kwenda kudecorate sitting room yangu na dining kwa milioni 6, wakati huyo fundi wako anajua umempa milioni 4 au milioni 3, right? Umebaki na milioni 2 au milioni 1.5. Kwa nini hiyo milioni 1.5 nisiipunguze, ni bargain na fundi mwenyewe? So they know. Kwa hiyo sasa hivi when you do something, show us you're doing it. Show us mistakes zinazotokea, show us behind the scene, show us the processes, zile ndo zinafanya tunaamini. Mfano, mtu ana duka tu la mangi la kawaida, umetega simu yako pale, alafu unaambia mtu hivi, bidhaa zangu nimepaki kwa kilo kilo, kwa hiyo mimi sipimi, ila nakupa na mifuko ya kilo kilo nimepaki hapa. Unataka mchele kilo ngapi? Kilo 2. Nao ya kilo 2, kilo moja moja mbili nikupe. Sasa sina za kilo 1 peke yake na kilo moja kilo moja nakupa kilo 2. Sio nataka kilo 2 hii hapa. Haya, asante shilingi kadhaa, chukua chenchi yako. Unavyorekodi zile process, hata kama mimi nakuja dukani kwako nasema napenda unavyojituma. I say napenda the way you're so dedicated kwenye kazi yako, unavyoiamini kazi yako, unavyofanya kwa mapenzi. Those processes ni so valuable kwenye biashara yako. In a way unaweza ukaongeza tabei kwa sababu ya zile processes. Kwa hiyo the same same, hata kama unashona, mimi ningekuwa ni mtu anashona suti, ningemwambia yule mtu anayeshona suti, usituonyeshe suti kwenye fitting. Tuonyeshe kwenye idea iliyochaguliwa, afu nionyeshe wewe fundi kufanya wait, afu nione ile kwa haraka haraka kama vile alivyokuwa anafanya Nuchi kwenye nani, kwenye keki. Shona shona shona, afu kwa saa nyingine iangalie sema Alafu unafanya yani hii ndio itokee hii style. Then mwisho mtu akija kufanya fitting, you be like, nimependa the way unavyofanya, ni you're so lovely, you're so, yani you love what you do. People love you when you love what you do. Na ngoja nikupe mfano kwa nini ujue watu wanakupenda na zaidi ukiwa unapenda unachokifanya. Look at Diamond and look at msanii unayemjua mwingine. Do you know kwa nini Diamond ana watu wengi wanampenda? They don't love him kwa sababu he's the best. No, he's the worst. Hamna kitu anafanya za maana. But Diamond ana so much love kwenye kazi yake. Utamkuta pale stejini yuko is energetic and anapenda, is like, alafu nyie mnaongea vitu serious. Mko this guy hajiheshimu venye anavyovaa, angalia masuruali. The way anavyovaa masuruali yake anatokea like yeah, bombastic side. Ah, yo what's up? Wewe unasema unajua mimi jamaa ananifurahisha kitu kimoja. Yani he doesn't care nyinyi mnachukulia yani he loves. So you end up falling in love with him not because he's good. It's because of you admire him, venye amejitoa, venye anafanya kazi yake, venye anajiamini, venye anajibeba beba vile. Kwa hiyo unampenda mtu. Ndio maana hata mpumbavu na mjinga kwenye kitu anachokiamini watu wote watampenda. Why? Because watu wana fall in love na wewe wakiona unapenda unachokifanya. Do you think labda kuwa kiongozi unaweza kuwanunulia watu pipi wale ndio wakupende? Being a leader unapendwa kwa kupenda majukumu yako. For instance, unaona mfano ukiambiwa Rais Trump kapendwa na Wamarekani, it's because Trump anapenda urais and is proud. Like akifika cha kwanza sitaki hicho, oh yo Trump Trump, lakini ukiuliza Wamarekani Trump anambia Trump ni shit, ana cha maana. But the way Trump anapenda urais, that is why watu wanampenda. Kwa hiyo sometimes tunapendaga progress za mtu. We love vile unavo hustle, unavyoonyesha progress zako behind the scene hustle. People love that. Na mind you, watu wengi hawaonyeshi. Ndio maana ukipewa soda ya Coca-Cola inavyopakiwa, inavyobebwa kwenye gari inaletwa kwa mteja anakunywa, alafu ukionyeshwa kiwandani inavyoanza ile process, utaangalia video ya kiwandani because you're so curious like wanaika nini kwenye Coca? Yani wanaandaje? Yani chupa zinaoshwaje? And I want to see the process. It's the same as your business. Kwa hiyo sasa hivi kwenye biashara yako Bright, Justina, Aziza, sometimes tuonyeshe what is happening ambacho wewe haukishei. Na kuna vitu vingi ambavyo nyinyi hamvishei, na hizo vitu zina maana sana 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 sana. Watu wanapenda. Wewe naonyesheni kitu kimoja alafu mjifunze kutoka na hichi kitu. And that is the assignment by the way. Nataka kila mtu afikirie ni kitu gani chenye anaweza kufanya, anaweza kukionyesha ambacho huwa akionyeshaje. So angalia huyu mtu, angalia alivyo na nani. I'm trying to oh, I was looking for this guy. Huyu mtu ndo mtu pekee ambaye actually this guy anaitwa, jamani, angalieni followers wangapi anao, angalieni.
26 milioni.
Ana milioni 26 na laki tatu. Ana likes 500,000, ana likes milioni 564. Kwa nini? Kwa nini? Nataka tuangalie pamoja afu mjue ni kwa nini.
Hello.
Mambo mazito eh?
Mazito haswa.
Hivi kwa nini video kama hii isiyo na views 2,400,000? Why? Why? Views 2,400,000, comment 12,600, saves 83,200. Haya, kuna shares 68,300. Kwa nini usiwe na mamilioni ya likes? Kwa sababu it's something lovely. Yani imagine the process tangu anatengeneza hiyo rim, tairi la gari unalianza taratibu, slowly, slowly, slowly mpaka linatokea tairi la gari. Nani ambaye sisi, niwaambieni kitu, sisi tunapenda content nzuri. Wewe niwaambie kitu ambacho kinatokea. Sisi tunapenda content nzuri na tuko tayari kuzifanya. Unajua ni kitu gani kinachotukula? Kinachotutafuna ni uvivu. Yaani unaanza kupiga hesabu, we mwalimu, ile video mpaka anza kulitengeneza hapo nafikiri itamalizika leo. That is number one. Hiyo ndio kisingizio cha kwanza. We mwalimu bana, hiyo video unaweza kutengeneza hata wiki nzima. It doesn't take a week. Yaani video, ngoja nikwambie kitu. The same process. Ngoja nikuulize swali. Let's say Noela, sasa hivi una order ya products za mtu za urembo, right? And ile order yako lazima utaifanya ile order kuiandaa ndani ya nusu saa, dakika 45 au lisaa. Tega tripod stand yako pale, anza kurekodi ile order nzima. Peki as if huioni kamera. Peki vizuri, peki. Ukifika sehemu umechoka kufanya hivi, chukua tishu yako, endelea. Ta, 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 ta. Zile ndo video tunataka tuone. Hatuwezi tuseme tukasema tu hivi, yani Noela anastahili kupewa tuzo kwa kutupostia bidhaa na lotion mtandaoni. Ah, ah, hiyo tuzo kila mtu angeipewa. No, kwa kuona she's making content, every progress, every tunapenda. Sisi tunaogopaga kwa sababu tunahofia vitu ambavyo ni uongo, lakini tunasingizia ni vitu vya msingi. Mtu akwambia, ah, Dukahuru kiposta sana hivyo washindano naiba washindani wapi? Huyo kaka anayetengeneza chocolate cakes anatengeneza matairi, sio manyumba, sio manini. Haya washindani hawaoni wakaiga. No, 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 no. Wewe ni unakaa uvivu tu, sema unaona kama ah, nitafika kisingizio. Washindani, alafu unajua saa nyingine kufanya vile tena wateja wanaweza kazoea. Wateja wanavutika zaidi na wewe. Hivi niwaulize swali sasa hivi, mfano Aziza au Faraja, imagine sasa hivi tuna kashughuli ketu, tunataka tuzindue kampuni yetu, tunamtafuta mtengeneza keki ambaye anaweza akatengeneza logo yetu vizuri, akaitengenezea, afu tukatengeneza kama ni mtu kasimama kashika kafanya mkono hivi. Tutamtafuta mtengeneza keki gani zaidi ya huyo kaka, kama yuko Tanzania mfano, si tunamtafuta huyo kaka?
Mm.
Ni kwa sababu tumeshaona tushaona anachokifanya na tumetamani kwanza, hey, jamani, I love the process. You see? Kwa hiyo sisi tunajichelewesha kwa sababu tuna Tunaona kama havina maana. Jamani, nina mifano mingi, sio keki peke yake, nina mifano mingi sana kuwapa kuhusu content marketing. Kuna mifano mingi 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 sana. Na huyu bwana mnayemuona huyu wa keki huyu, hakuna picha hajatengeneza. Umeona hapo kuna misumari, kuna nyundo, sijui kuna bisibisi, kuna kofia za pikipiki, kuna nini, kuna viberiti vimetengenezwa. Yaani ametengeneza kila kitu. Na imagine huyu jamaa anaitwaga na wasanii wakubwa. Hana video haina milioni, milioni 89, milioni 127, milioni 15, milioni 60, milioni ngapi, si milioni ngapi. Kuna wasanii wanamuitaga awatengeneze birthday cakes. Mfano huyu celebrity pale ni kamwambia tu nitengenezee, just want to smash it. Just imagine, people love it. Ndio maana unaweza kusema watu wananunua keki kwa sababu watu wengine wananunua keki kwa sababu watu hawali keki kwa sababu wana kisukari. Hicho kisukari chako ambacho unahisi watu hawali keki kwa sababu ya kisukari, sio kweli. Kuna mtu anapenda tu lile umbo, akawaletea hata watoto wake majirani wakala ipo tu hivi. Nzuri eh? Yeah, I mean, nimemwambia tengeneze, tumetengeneza mwezi mzima hiyo. Wana enjoy, wanakula no, mimi na sukari. Lakini it's the feeling that inafanya watu wanaspendi hela kwenye baadhi ya vitu. So guys, hii yote nataka kukuambia kwamba you must show processes. Joyce, mwenyesha mkono niambie.
Yeah, it's a good one. Hapa Tanzania kuna mdada mmoja anaitwa Laymax. She's doing the same thing. Anafanya vizuri sana. Alikuwa anatengeneza nani ya Tigo. Yani anaonyesha every details. Yani unaona kabisa jamani hivi vitu ni vigumu lakini mtu anafanya. She's doing very well.
By the way, kuna link nimewapeni link ya group letu la mentees. Umeliona link eh?
Ndio.
Hamjamuona kule ndani Laima?
Nimemwona alikuwa
Nimemuona.
She's doing that.
anauliza vitu leo.
Yes, she's doing that kwa sababu tunamwambiaga if you're not showing processes we don't believe in you. Yani guys, unaona Laymax, mimi sema siwezi ku reveal every detail ya kila mteja anayemfundisha, lakini nakwambia tu kweli, the moment you are willing to show process, ay, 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 everybody atataka huduma yako. Kwa sababu sasa hivi kumbuka, kila mtu ni mwalimu, kila mtu ana degree, kila mtu ana masters, kila mtu anajua hichi, kila mtu anajua hichi. We need to see. Ndio maana mimi amnioni sipostigi video nyingi za zana, utakuta nafundisha, utakuta ninafundisha kwenye event naongea. Kwa sababu gani? Nimeacha zile video za kufanya hivi mambo matatu ambayo ukifanya akaunti yako. Nimeona zile video hazina so much proof ya kusema you know what you're talking. Siku hizi watu wengi the talk is cheap. Kila mtu hivi, hey, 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 usiwekeze hapa, ukitaka kuwa maskini fanya hapa, utafikiri hata miliki utajiri. So in order uwe wa tofauti, waonyeshe ukiwa at your work, unafanya kazi yako. Ndio maana unaposema mimi natengeneza na nani, nawavalisha watu nguo nzuri, nionyeshe mteja akiwa akija dukani kwako ukiwa unamdesign. Mwambie dada nirekodi. Muona hapa hapo umependeza, msimamo kidogo, zunguka. Yes, that's right. Nikikuona uko busy unamdesign mteja, anasema Georgina, I'm coming basi. Nakuja basi Jumamosi nataka nikukute, yani nataka nikukute mnivalisha na yani nyinyi wenyewe guys, kwa sababu I love what I see and I would love to try. Wanadamu psychologically tuna kitu kinaitwa seeking mode. Seeking mode ni tabia ya kutamani vitu, na the more tunakitamani, the more tuko willing to spend hela yoyote. Hiyo seeking mode inaletwa na kitu kinaitwa the sense of danger. The sense of danger, wakati hauwezi kupata kitu ndo the more unaongeza hamnacho, na the more you can get something, the more unapunguza hamnacho. Imagine unaingia mtandao unakuta mabidhaa imepostiwa kuanzia video ya picha ya kwanza mpaka picha ya 60, akaunti ya pili picha ya kwanza mpaka picha ya 60, akaunti ya tatu. Inatupunguzia hamu ya kutaka kile kitu na bei inashuka.
But ikiwa tunakutana na processes hapa, Justina kaposti processes, Joyce kaposti processes, huyu kaposti hivi, we like okay, wow, tayari naanza kujenga perception kwamba huyu Aziza umpate saizi hivi anavyozunguka hivi, mara kapenda kwa wateja nani, huyu atakuwa na booking nyingi sana, huyu atakuwa na booking nyingi sana. Hapa hapa juzi alikuwa Mwanza huyu, ana booking nyingi sana. Kwa hiyo nikikupigia simu Aziza, cha kwanza sitapoteza muda wako, kwa sababu nakujua ni mtu wa mambo mengi, una mishe nyingi. Kwa hiyo nitapiga simu straight. Aziza, mambo, nimependa hii bidhaa, I would love nipate na mimi, sijui naweza kuipata this week au si umesafiri. You see, that is respect. Lakini the way nyinyi mnavyoposti bidhaa zenu, mtu anajua uko available tu bwana. Simu hii, simu hii, habari, naitaka hiyo leo nikavae leo na shughuli leo. Uko wapi wewe? Niko Madale. Ah, sawa, we'll deliver shilingi 10,000. Mbona mwingine anafanyaga 5,000 bwana? 5,000 mimi natoa. Ah, ni kutoka Kariakoo kwa 5,000. Eh, basi sawa. Haya, nipunguzie bei ya bidhaa. Kwa sababu anajua yani wewe kinachokupa uzito ni hizo bidhaa ulizoshika tu na hiyo hela tunaopeana, lakini you have nothing, nothing. Na wewe ni wa simu moja. Naweza nikakuacha hewani nikazunguka kwa watu wengine huko afu nikakupigia baadaye simu. Halo. Sasa sikia, niletee basi hiyo nguo saizi. Umenikumbuka? Eh, nataka nguo sasa hivi. Nishakuacha wewe kwa sababu no, you're too available. You just available. Na katika kitu kwenye huwa brand nyingi sana ni availability. Too often unapatikana, si mmoja umepatikana. Ndio maana kuna kipindi niliwaambia wateja, mteja akikupigia simu asubuhi, "Habari saizi Joyce?" "Habari salama, naomba unifungie laptop niletee, inakuja Madale, utanipa na account number nilipe, ila nina swali, huwa mnazi maintain elelelelele elelelele elelele?" "Ndio, ndio." "Haya basi sawa, niifungie tu zije." "Haya basi nakutumia lipa namba, fanya malipo sasa hivi." "Haya nitumie." Ukatuma. Baada ya kumjibu maswali yake yote, akakupigia simu tena, pokea. "Halo, nimeona lipa namba, nilikuwa na swali lingine. Hivi mfano bei ndo zinakuwa jumla zote ngapi?" "Eh, I say hauwezi kuka." Anaongea maongezi yake. Ongea naye tena. Akipiga ya tatu, confuse them. Simu ya tatu mconfuse. Pokea simu as if kuna mzigo mkubwa umeufunga unaenda Rwanda, utadondoka mwingine Dodoma, mwingine unaishia Singida, afu ndo uende Rwanda. Pokea simu. "Bosi, tumeshapakia mzigo wako kwa sababu ni mkubwa sana, mzigo kuanzia milioni 20 huwa wanataka process inakuwa ndefu. Kwa hiyo tumeufunga, una mwingine unashukia Dodoma afu huko unakuja Rwanda." Atakwambia, "He, umenichanganya kaka, wewe tajiri bwana, una wateja wengi, sisi wa laki laki hata utukumbuki. Mimi ndo nikupigia simu asubuhi nataka laptop, basi niletee, maana naona zitaisha." The thing is, wewe siku zote unakuwa too available, too off. Yani ni kama vile wewe niulize swali. Nani muulize swali? Kuuliza nani swali? Wewe nitafute mtu sijamsemesha. Brandina, washa mic kusemesha. Maana hujaongea darasa hili zima. Brandina,
Be.
assume asubuhi umenipigia simu saa 2 nikaipokea right on time. Tukaongea for like 10 minutes, 5 or 15, ukakata. Ukanipigia saa 4 kasoro simu nikaipokea tena. Tukaongea tena 5 minutes ukakata. Ukanipigia simu saa 6:30 nikaipokea tena. Tukaongea 5 minutes. Nini kinajengeka akilini kwako?
Unakuwa upo busy.
Iko busy, si ndio eh?
Mm.
Sasa kwa mteja inajengeka hivi, hauna wateja wengi. Kwa hiyo wewe unaisujudia hela yangu kwa namna yoyote unataka hela yangu. Sometimes wateja wanapenda kucheki kama mimi ndo nina nafasi kubwa au wewe ndo una nafasi kubwa. Kwa hiyo anaweza akakupigia simu sasa hivi. Ndio maana mimi nikwambie ni kweli, hakuna bidhaa ambayo umeilipiaga kwa sababu mfanyabiashara apokee simu kwa wakati. Yaani unampigia anapokea, mnaongea naye, ukikata simu ukipiga hapo inatumika. Eh, huyu naye bwana, ukikata tena ukipiga hivi anapokea, anaweza siongea, akapokea tu akafanya nini, sisi naondoka sasa kwa pamoja, akakukatia. Kwa unasema jamani, huyu dada ana shida gani? Huyu kaka ana shida gani? Anampigia simu anakata, still unakomaa tu ulipe ile hela yake. Unampigia anakwambia, bosi, bosi wangu pole pole, hii niambie basi nishalipa vije. You see, ni kwa sababu mara nyingi sisi wanadamu tunakwenda kule kwenye vitu vingi tayari, na ndio maana ukifungua duka lako, ita marafiki zako, ita ndugu zako, ita schoolmates, ita majirani mtaani kwako, waite dukani kwako, wasiwe na kinywaji wala nini, waingie tu waangalie duka, chukua si rekodi, rekodi.
Tulia kipindi ambacho sales zimekuwa normal, post ile video, afu andika, afu ingiza voice note, sema kwenye voice over, sema hivi: "Hey, jamani wapenzi, mambo vipi? This is much love, this is so much love. Asanteni jamani, duka letu linajaa kila siku na najua mnatamani nile expand, nitali expand. Karibu sana jamani." Sisi tuna perceive kwamba aisee, anauza huyu mpuuzi, una duka limejaa watu hapo, watu wazima wanajielewa kabisa, kwa sababu majirani zako na schoolmate wako wanajielewa, wanavaa smart proper. Hatuwezi kuhisi ni vijana mtaani, tutasema tu huyu Justina anavyouza, mbona video ile post. Sometimes nyinyi mnashindwa kutumia every resource mko nazo. Kwa sababu gani? Unahofia wateja wanatakaga vitu vingi sana, wanataka kuona watu wengine wakija kununua, wanataka kuona ukiwa behind the scene unatengeneza content, wanataka kuona ukiwa unaandaa bidhaa yako, wanataka kuona ukiwa unaipaki bidhaa yako, wanataka kuona ukiwa unaitengeneza bidhaa yako. Wao hawataki kuona tu bidhaa all the time, wanataka kuona yale mengine pia. So nachotaka aandae content ambayo normally don't share. I want you to post that content. Post that on your socials, alafu you need to have at least mwendelezo. Na namaanisha nini? Mfano kama ni ulikuwa una the idea ni kucapture attention. Ukitengeneza content ambayo imeishia pale pale inamfanya mtu anaangalia na kuondoka. But ikiwa inatengeneza curiosity kwamba ikawaje sasa, they will still remain on your social media, on your handles, watafata kwenye akaunti yako, watabaki. Kwa hiyo I want you to create a video ambayo uifanyaje normally uweke. If you can do something called storytelling, nitaku appreciate sana, kwa sababu the storytelling kwenye content inafanyaga content inakuwa muhimu sana. Mfano, ushakutana zile content mtu anakwambia, yani kabla sijaolewa kuna vitu nilikuwa sijajifunza. Sasa hivi kwenye ndoa kuna vitu nimejifunza. Nyie niwahadisie. Hiyo video inaangaliwaga sana kwa sababu kuna story ndani yake. So if you have a story to say about your service, your business or anything, share it. Mfano kama Norchi, unaweza ukatengeneza story ukasema, before sijajua kutengeneza keki, huu ndo ujinga nilikuwa nawazaga. Nini ujinga ujinga jamani? Eti nilikuwa naamini huyu mdoli sijua. Kwa hiyo zile unavyoshare zile story, watu wana relate na wao wanafananisha. Unajua watu wengi wanapenda kuonekana sio wajinga peke yao, sio washamba peke yao, sio kwamba wako nyuma peke yao, wanataka makundi makundi. Sasa tunapofanyaga storytelling ni kuwaambia wengine kwamba sio wewe peke yako, hata mimi. Sio kama unataka keki njoo tuongee, hata mimi nilikuwa sijui. That's the same. Kwa hiyo storytelling inawafanya wao wana resonate na mada lako au na kitu chako, alafu wana feel so friendly kuwa karibu na wewe. Joyce, umeonyesha mkono tena.
Yes, unachokiongea nimetoka kukiona leo tena, one of my friend na mimi nika comment kwa anasema about yani labda wewe umegombana na rafiki yako, kwa hiyo kwamba je, na wewe yule mtu mwingine ambaye pia ni rafiki yako anatakiwa agombane naye, kwa hiyo anaomba watu wampe opinion zao.
Okay. Yeah.
Yeah.
You see, stories zina relate na maisha yetu. Kwa hiyo niwahadisie story. Mimi wakati naanza kutafuta maisha, kampuni ya Star Times ilikuja Tanzania, wakapewa mkataba na serikali. Walipopewa mkataba na serikali, wakawa wanafanya kazi chini ya TBC. Wakati huo tulikuwa tunatumia nani, antena za kawaida, zilikuwa zina antena fulani zilikuwa kama manyumba, zingine zimekaa hivi, zingine ziko hivi tofauti tofauti. So by the time ilikuwa channel kubwa ni Channel 10, Star TV, ITV na East Africa TV. So kipindi kile kati Star Times nakuja, mimi nilikuwa mmoja wa watu ambao niliwish kufanya kazi kwenye ile kampuni. Angalia mlivyotulia mnasikiliza. This is why storytelling is powerful. Yaani mmekaa mmetulia, mwingine kashaleta na popcorn ashaanza kula. Ikawaje teacher? Storytelling is powerful tool. Trust me guys. Yaani wewe, mimi mfano nikiwa nauza hii hapa, nitaanza tu hivi. Guys, unajua wakati mimi naanza kutafuta biashara, kipindi kile kwanza naona watu wanapost mtandaoni, nikasema hey, we, nitaweza mimi, lakini nikasema no, siwezi kukubali. Maisha ni amenichapa hapo, sijielewi, sina mume, sina mchumba, sina ndugu. Kwa hiyo nikasemaje? Nikasema hapa siwezi kukubali, nitauza chochote, nitaingia mtandaoni. Nikaingia mtandaoni mara kwanza, nikutana na yule kaka anaitwa Dukahuru. Kwanza ananitajia mabei yake, nikasema hey, weka kama dola dola, tuko nje ya nchi, usinizoee hapo, sijielewi ndugu zangu. Lakini nikasema sikubali, hizi chupa watu watanunua tu. Nikasema nitatafuta namna watu wanunue. Nikaanza kupost, nitaka kujipostia, we Hamadi Saleh, nikaanza kuuza, nikapata pata wateja pale, nikaanza kuuza. Sasa siku moja wakati niko Kariakoo, guys, by the way, msisahau hii chupa ni shilingi 80,000, eh? Shilingi 80,000 ni imara, haipoozi. Umeona mpaka sasa hivi inatoa mvuke, ina maana kitu hakijapoa.
Tuendelee na story. By the way, kama hujasahau, kama unaitaka utanipigia simu namba hiyo hapo, nitakufanya delivery. It's for free. Nitakufanya delivery.
Naona mwalimu umeonyesha mfano kabisa.
Nimefanyaje?
Umeonyesha na mfano kabisa.
Si, yaani si mtu anakupigia story kwa anakuuzia hapo hapo, kwa sababu unajua dunia sasa hivi psychologically, kama kuna mtu kasoma udaktari hapa au saikolojia anajua dunia sasa hivi watu wana misongo ya mawazo.
Mm.
Jambo la pili, watu hawajiamini. Kwa hiyo kila mtu ana msongo wa mawazo na kutokujiamini kwa vitu viwili. Sasa hivi kila mtu unayetaka kwenda kumwambia jambo lako, naye ana la kwake la kukuambia. Kwa hiyo mwisho wa siku usikilizwe na mwingine asikilizwe. Kwa kila mtu nimeenda kwa shoga yangu leo namwambia tu bana, mume wangu jana yani haeleweki mwanaume jana kidogo anishike mkono, akaniambia we bora wa kwako, mimi wa kwangu kanitia bonge la jiwe. Yani nimeuangamka asubuhi yani mada yako tena inakuwa ndogo, unaweza kufanya haya eleza wewe, maana nimekufuata mimi nieleze, haya eleza ya kwako. Anaeleza, unachoka na hisia zako. Kwa hiyo hakuna mtu anasikizwa. Kwa hiyo kila mtu ana depression. Number two, kila mtu hajiamini. Ukivaa unaanza kufanya hii nguo nafikiri hata nimechagua, yani nimepita pale dukani tu epe akaniambia niivae. Ikoje lakini? Kwa sababu hujiamini, wewe ndio umechagua, hepe hajakwambia uvae. Wewe ndio umechagua, umeivaa. Uliza nimependeza sijapendeza, unaanza kufanya kanipa tu kakoje? Kazuri kamependeza. Alafu kuna sifa zinakuwa nyingi unageuza. Mimi najua vitu vikali. Si mwanzo ulisema hepe amekupa? Si you understand? Kwa hiyo watu wana depression. Kwa hiyo sasa hivi Nochi ukianza hivi wakina dada, hebu njoni waambieni kitu. Hivi mnajua maisha yanapokwenda kasi sasa hivi, huenda hapo tunapokwenda hapo mbele tukaja tukagombea bwana mmoja. Mimi nadhani sasa hivi tuanze kupata nini jamani? Anyway, mimi nakaa na chupa zangu, chupa yangu jamani, hii ni shilingi 30,000 chupa. Hii chupa yangu jamani iko moja. Sio kama bwana zetu tunagombea. Unajua siku hizi mambo yamebadilika eh. Unaweza kushangaa bwana wako anaongea na rafiki yako. Mara sijui imekuwa vipi. Story nyingi ndugu zangu. Na siku hizi watu wakiona bwana wako anakuhudumia kidogo hao kama sio kwa waganga wamemfuatia mla. Yaani mambo ni mengi jamani. Anyway, jamani hii chupa ni shilingi 70,000 mje kuinunua. Trust me, they will love the way you're selling kwa sababu watu wameboeka. Hii kizazi watu wana stress. Niamini mimi, hii kizazi watu wana stress. Ndio maana siku hizi umeona Gen Z wanaumwa pressure. Unamuuliza mtoto una miaka mingapi? Miaka 17 brother. Una shida gani? Una shida ya moyo. Wewe, wakati sisi tuko wadogo kipindi hicho ulikuwa unasikia mtu ana shida ya moyo na miaka 80. Wewe una miaka 17, matatizo ni mengi sasa hivi dunia sasa hivi. Kwa hiyo hatuwezi kufanya boring marketing, wataboeka, they will leave. Utasema tu huyu dada anacheza cheza uchi mtandaoni, mimi siwezi, na ndo atauza. Kwa sababu wanaona at least bana acheze uchi atajua mwenyewe niuzie hicho chombo. Ila mimi napenda unavyofanyaga, ila wewe ni chizi. Mimi siwezi vile jamani. Mamangu nikiangalia kama mamangu ananiambia, "Eh, unaangalia ujinga ujinga mtandaoni." Ila mimi nakufagilia tu hivyo hivyo. You see? Wanam excuse ule ujinga anaofanya just because wewe unataka tukaze, jamani nauza viatu na mashuka, jamani mashuka na duveti. Jamani rangi za nyumba, come on, we are bored. Our life is bored already. Ofisi zetu zina bore already, majukumu yetu yana bore already. Stop boring us. Just be a little bit energetic. We, hebu fanya kitu bana kwa kuchangamka kidogo. Changamka. Hebu changamkaga shoga yangu, changamka kidogo. Right? Changamka brother, kidogo hapo, changamka. Ndio maana siku hizi ukiangalia hata makampuni ya simu, makampuni ya benki yale, ukiangalia mashirika makubwa yanatafuta namna ya kuwa more personal, lakini sisi personal brand tunatafuta more corporate. Hivi mmenotice kitu eh? Sisi personal brands tunajitahidi kuwa more personal, I mean more corporate, alafu corporate zinajitahidi kuwa more personal. Narudia kwa Kiswahili, sisi tuliojulikana kwa majina yetu personal brands tunajifanya tuko kuna taratibu za kufanya kazi na mimi, tunajifanya kuwa more corporate. Haya ma corporate companies, sio Tigo, sio Halotel, sio NMB, yanajifanya kuwa more personal. Let me show you. Let me show you something. Ndio utakuja kuelewa wao makampuni makubwa yanajua kuanalyze soko yakatafuta mbadala haraka haraka. Angalia mfano account, mfano Halotel. Halotel is a corporate company eh? Jamani, corporate people. Halotel is a corporate company eh?
Yes.
Now, if it's a corporate company, why are they creating this content? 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 Hii ni kwa sababu they want to be more personal.
Why? Georgina, umenielewa sasa eh? Guys, mnanielewa lakini?
Mwalimu, ulikata hapo, sijui network au ulikuwa uongei?
No, nilikuwa naonyesha, muona ni account ya Halotel. Kwa nini wanakuwa wanatengeneza content kama zile eti ni salary day, namna kumtreat HR.
Yeah.
That is corporate company. Kwa zama za zamani usingetengeneza ile content, ungesikia wewe hapana, tufanye hivyo. But why are they creating that content? Eti HR anakuja kapokelewa mkoba, kafika pale kidogo kapepewa, kaekewa maji kidogo. Ni kwa sababu gani? They want to be me more personal, kwa sababu watu siku hizi wanapenda vitu vya kuentertain, vya kuwapa reason to smile, to excite na kadhalika. Kwa hiyo sisi na viduka vyetu na viofisi vyetu vidogo tunajifanya more corporate. Duka huru inabidi nini kaka wewe jamani, onana na watu direct, interact na watu direct, post Instagram kule, changamka kidogo, hata kama unazungumza kuhusu madarasa changamka, sio ndio uwe serious kama mwalimu mkuu wa shule. Just be normal, right? Kwa sababu watu wanataka kuinteract na wewe, wanataka kufeel friendly na wewe, wanataka kujenga experience na wewe, wanataka kuona yale ambayo huyaonyeshi behind the scene, wanataka kuona failure zako na wewe umefeli. Eh? Georgina, mlikuwa mnatengeneza content, mmekosea kosea, naomba vile vipande mviweke. Eh? Justina, mmetengeneza content pale, umesema jamani, mbona mama, nilikuwa nataka kusema mambo jamani, tuanze tena upya, zile video ziweke, afu andika pale chini, wateja wetu jamani, haya mambo sio ya kucheka. Na ukinicheka ukija dukani nakupa mic na wewe nione kama utaweza. They will love like okay, kumbe unakoseaga. Mimi nikajua tu unakuja unaamka tu unasema kumbe mambo ni magumu kiasi hicho. They love to see that. So the assignment is you have to go and do something ambacho ukifanye often. Kitu gani? Zile clip ambazo sasa uzifanyagi often, I want them. I hope everybody anazo. Kila mtu anazo. Hizi kila mtu anazo.
Nyingi nyingi.
Yes, I know. I want you to share them. Alafu utaniambia how powerful zile content ziko na mtaona in terms of conversion, in terms of sales zitachangia pakubwa sana. Sales haipo kwenye direct approach. Sales ipo kwenye indirect approach. Mimi nimekuwa salesman for 3 years. I know sales haipo kwenye direct approach, ipo kwenye indirect approach. Hizo content za behind the scenes sijui na nini, ambapo utaona watu wengi wana reach out. Tuwekeane jamani, ndani ya darasa letu nimesifia leo mwenzetu anayetengeneza keki, mwambie aendelee hivyo for a week, alafu atakwambieni DM yake ilivyokuwa inajaa. Watampigia simu watu, watataka oda ya keki, watafanya nini. Kama bado hawajakucheki, wataanza kukucheki. Kama wamekucheki ndio unaweza kutuambia, lakini trust me, wataanza kucheki kwa sababu watu wanawapenda watu ambao hawaongei, wanafanya. Talk is cheap, show us. Hicho ndo watu wanachopenda sasa hivi.
Sawa.
Assignment inapostiwa kote Instagram na TikTok both. Instagram na TikTok both inapostiwa kote. So I hope you guys can do it. Please go and do it. 2025 ya tofauti jamani, usio yule yule, usio yule yule kama pre-worker mna nani, mna content nyingi sana. Naam, Joyce imenyosha mkono Joyce, ehe, tuanze Joyce.
Sorry, nilikuwa nauliza umesema hapo tu post TikTok alafu tu post pia na Instagram. Wacha remember ulituambia kwamba sasa hivi inabidi tuweke nguvu kazi kubwa sana TikTok, then you can direct kule kwenye Instagram.
Instagram. TikTok, yes.
So nilikuwa nauliza kwa mfano, je, ni kwamba wakati na post TikTok kuna njia ambayo inaweza kunifanya ikaonekana pia na post na kule direct, au I have to post like okay, nimemaliza then ndo nikaposti Instagram?
Inatakiwa uposti manually kote.
Okay, sawa. Na zile za Facebook ni kwamba ukiposti Instagram kuna ile ambao kulikuwa kuna I think kuna njia inakwambia kwamba kama unaweza kuposti na kote na Facebook au pia na kwenyewe tunaposti manual.
Tunaposema Ukipost Instagram kama ume turn on feature ya share, itashare tu, itashare thread, itashare Facebook, yeah, itashare thread na Facebook. Lakini kama huja turn on, Itabidi ukaposti manually. I hope ume turn on so inaweza kaposti kule pia nani.
What I remember, kuna kipindi sijajua sasa hivi na ni kwa nini mimi niliweza kuiblock. Nilikuwa nikipost, kuna namna ulikuwa ukienda kuboost inakuwa inakataa.
Ukiboost?
Eh, yani ile ambayo nimekuwa nimedirect kwamba nimepost huku Instagram ikajipost moja kwa moja na kule Facebook. So I don't know the kanisa, yeah.
Yes, kuna kipindi ilikuwa inasumbua, of course, ilikuwa inasumbua. Ila sasa hivi haina shida unless kama itakusumbua utaniambia, nitakuelekeza. Sometimes huwa promotional content huwa hawataki ziwe zimezidi urefu, mfano kama ni video isizidi 90 seconds ambayo ni dakika 1.5, lakini pia isiwe ni labda imesharewa katika platform zingine, lakini pia hiyo katika quality. Kuna sheria zao wanazo, lakini so far so good, sasa hivi share tu, you're okay. Okay, Dionis, tusikie swali lake Dionis. No, Dionis? Naam. Okay, niulize swali mwingine naona.
Halo.
Naam.
Mwalimu. I mean nimesikia vizuri kuna challenge ulikuwa umetoa, nilitamani kusikia ni challenge gani ili nijue. Na challenge
Hiyo assignment you mean?
I mean assignment, challenge assignment. Ni assignment gani?
Assignment ni zile content ambazo hujazishare katika mitandao yako, ambayo inaweza ikawa ni behind the scene, inaweza ikawa labda ni sehemu ulikuwa unafanya content ukakosea, labda inaweza ikawa labda ni content ya delivery, content unataniana na mteja, content ukiandaa mzigo wako, content ukiupokea, content ni zile ambazo unaonaga zina maana kushare. I want you to share them.
Okay. Halafu pia swali jingine, leo nilikuwa ninajaribu nimefungua akaunti juzi ya TikTok, maana nilikuwa sina akaunti TikTok kabisa. Sasa nimefungua juzi.
Nimekufuatilia na leo nimekuona pia TikTok. Umesema mteja ana hela za simu kwenye chaji usiku kucha, content yako hiyo eh?
Eh.
Yeah, na nimeziangalia zote akaunti zenu leo. Yeah. Ehe.
Sasa nilikuwa leo niliposti, I mean nilikuwa nawaza na kuanza kulipia, maana ulituambia tu invest pia huko, nikasema sio jambo baya kuanza kuinvest mapema, maana pale ilitoa options za kuanza kama mtu unaweza ukalipia, maana naona zimeenda kidogo, nimepost jana na juzi jana nimeona zimekuwa na impact kidogo. Sasa nikasema nikawa nawaza, je, na nikilipia itafanyaje kazi vizuri zaidi? Sasa nikawa nalipia lakini ikawa inakataa.
Kwa sababu account ni too fresh, lakini pia siwa support kulipia sasa hivi, tutengeneze kwanza content kadhaa. Nikwambie ni kitu, mitandao yote ina almost same features, inahitaji content nzuri. Yes, utapromote TikTok, utapata matokeo makubwa sana, lakini natamani kwanza nyinyi muingie kwa kishindo. Unajua wafanyabiashara wengi wanaweza kuanza na wakafanikiwa, ila hawawezi kudumu. Ni kwa sababu haujashika mioyo ya watu, haujatengeneza thamani, alafu unataka tu ukubalike. Utakubalika kwa sababu unalipa matangazo na nini, lakini siku ukiacha unaporomoka. Kwa hiyo tutengeneze kwanza content. Lakini pia kuna kitu kingine niulize swali. Hivi ambao mko mnatumia au ambao mmepost TikTok kwa mara ya kwanza au mmepost vipi? Hebu angalia hiyo interaction unayoipata, views unazozipata, compare na effort yako unayoweka kwenye Instagram. Si unaona kabisa huko ndo chances sasa hivi kufanikiwa. Unaona kama Instagram does not work.
Yani ndo
So umeiona Dennis eh?
Sana yani he.
Yeah.
Ah.
Ukiweka bidii kidogo huku tukiweka bidii kidogo, ina maana in a week tunazungumza story tofauti kabisa. Ehe, swala la the man of the match today. Man of the match kwenye keki zake ndo amekuwa man of the match. Naam, Madam Keki.
Leo nilikuwa nauliza swali kwamba kuna kwenye TikTok, je, kuna namna unaweza ukaset labda maybe una content labda unataka everyday au kwa siku kadhaa, yani kuwe na specific, yani au sio ni time niseme au siku, yani inajiposti yenyewe automatic au lazima ufanye manually?
Unaweza ukapost automatic, lakini sasa hivi ili tuelewe algorithm vizuri, tunapost manually mpaka tuelewe features zile, kwa sababu kama sasa hivi mnapoposti sijafundisha feature ya ku turn on high quality upload. So tunaanza kwanza hizi manual features, kisha baadaye I'll tell you application ambazo zinaweza kukusaidia ku schedule content zako kwenye TikTok. Ila for now we just go manually.
Sawa.
Ehe. Swali, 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 swali. Haya, Joyce, kuna swali la mwisho tumalize, alafu tumalize darasa.
Not a swali ila ni ushuhuda. One of your students, she's also my friend, Kaylight. Alikuwa Yes.
Oh.
Alikuwa ameanza yani recently tu, akaniambia my friend, my friend, nikamwambia yani actually mimi ninayo account lakini amekuja ameshanipita na ananiambia kwamba na leo amenipigia. Ananiambia juzi nimemwangalia wakati tumeambiwa hapa tu share hizi mambo ya linki kwamba hapa darasani kwamba tusapotiane kwamba tufollowiane. Alikuwa hajafika hata 1000. Jana namwangalia akafika 1200. Leo namwangalia ameweza kufanya live, ameongeza watu almost 500 na anasema amepata mteja serious, amenunua like yani vitu vingi at once. Anasema watu huku wateja ni wako serious bala.
Sasa ningoja nikupige story ya rafiki yako. Unakumbuka jamani K-Light wakati na duka lake dogo alikuwa anauzaga viatu, anavipiga picha viatu, anapost, anapiga vitu, akaunti ikapotea, unakumbuka guy?
Imepotea na ikaja ikarudi kwa kasi kubwa sana.
Sasa nakuibia siri sasa. Ile akaunti kabla haijapotea nilimwambia hivi unavyopiga picha bidhaa hautakuwa kwenye biashara, unatengeneza washindani. Mtu anatoka chuo huko anakuta unapiga picha viatu. Nafikiri si anaingia Karume na anapiga picha. Mnawafanya washindani wanaona biashara ni nyepesi. Watengenezee mazingira waone ni ngumu. Yaani hata akitaka kukuiga anakuambia shikamoo, shikamoo boss, huko anakuiga. Hakunielewa. Aksa alikuwa ni mzito kama unakumbuka. Akaenda, tukaenda akaunti ilivyobebwa kidogo akaanza kusimama on toe. Sasa akaanza kunisikiliza vizuri, nikamwambia unakaaga mpaka saa 8 usiku unapiga picha kwa mume wako anakusubiri pale. This is not right. Tengeneza content. We yule dada yule tulivutana, baada ya mwaka na nusu ndo akaanza kutengeneza video ya kwanza, kama unakumbuka. Ametengeneza video ya kwanza Joyce, video ya pili, video ya tatu, wateja wakaanza kufanya, hatujazoea hivyo, tushazoea unatupigia picha ya bidhaa tunaona kwenye Instagram na unatutia kwenye group, hivyo hatutaenda. Nikamwambia usiwasikize, achana nao, focus. Lakini duka nikamwambia to focus. We Aksa amefika mwezi wa pili kwenye content, anashangaa wateja wamekuja wengine wananunua in bulk, mara anapigiwa simu na viongozi, mara watu wa maana. Nikamwambia you see, watu wanapenda kuona activity. Sasa hivi Joyce unamwona Aksa eh? Akikaa dukani tu ajielewe, anachukua watu wadogo zake wale, twendeni Bagamoyo, ni content. Yaani sasa hivi
Aksa ni balaa, alikuwa anaenda hadi kwenye room kwenye hoteli, anaenda barabarani katikati pale kwenye zebra anapiga.
we
Yaani unajua ni ukweli ulichosema kwamba create kwamba competitors waone ni ugumu, kwa sababu hata mimi nilikuwa namshangaa anaweza vipi kwenda barabarani pale magari yanatembea, yani how anaweza vipi?
Yeah. Sasa mshindani akija sasa hivi Joyce anajipanga kwa sababu anasema huyu dada anachukua watoto wake anaenda naye sio kule sio Coral Beach, anatengeneza content, mara wametembea wameenda hivi. Mimi nitatoa wapi watoto? Mimi ni post kawaida, atakupa respect. Investment inayofanywa na biashara fulani, wewe unapoanza unataka kuanza unaona ndio ameinvest vile, huyu taso mshindani wangu huyu ni bado najifunze kwake. Lakini anakuja nakuta wewe mwenyewe unataka vitu simple dukani kwako. Dada ipostiwe hii. Unaona na mimi nafanya hayo. Ndio maana ukuta wafanya biashara tuko level moja Tanzania wote. Wote tunafanana level moja kwa sababu tunachukulia vitu kiurahisi. Nikwambie, fanya vitu ambavyo akija mtu anafanya, ah, ndugu yangu wewe bana. Ah, sisi tuko sisi afu kuna wewe. Kuna sisi afu kuna wewe. Hivyo. Na Aksa amekuja nikamwambia tena ofisini, nikamwambia Aksa, TikTok is the best deal. Go in TikTok. Bwana, nikamwambia nenda TikTok. Bwana, nenda TikTok. Akaanza, nikachukua zile video za Instagram nikampostia TikTok. Nikamwambia endelea, endelea, endelea. Anakuja mwenyewe alinifuata ofisini Joyce ananiambia, "Yeah, mbona TikTok ni nyepesi hivyo? Naona tu wateja wanakuja alafu inakuwa haraka haraka." Nikamwambia nguvu unaopoteza Instagram robo yake na kukuza TikTok. Sasa hivi unaona anakwenda vizuri Joyce, kashafikisha nini, anaingia live sasa hivi na amekuwa chizi ma video sasa hivi. Jamani, niwatakie usiku mwema. Fanyeni hizo kazi bwana, trust me guys. Tutafanya vizuri sana but you need to do it. Fanya, usiogope, fanya. I promise you This is not for nothing.
Tutajitahidi.
Amen. Guys, usiku mwema. Kama kuna maswali tuendelee kuulizana.
Asante.
Asante mwalimu.
Asante mwalimu.
Siku mwema.
Thank you. Good night wanafunzi wenzangu, bye.
Good night, guys. Bye.
Class irudiwe jamani.